Hujambo na karibu BPS News. Jina langu ni Baraka Joel. Habari kuu wakati huu. Ziara ya elimu ya uandikishaji yaendelea kushika kasi kata ya Namiungo. Wanakijiji wanufaika na elimu ya uchaguzi serikali za mitaa. Kundi la vijana la hamasika zoezi la uandikishaji wapiga kura serikali za mitaa. Na sasa ni habari kamili. Tunduru. Msisitizo wa uandikishaji wapiga kura na zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa umeendelea kutolewa kwa wakazi wa kata ya Namiungo, na hapa ni kijiji cha Mnenje wilayani Tunduru. Diwani wa kata ya Namiungo Bi Salma Limbalambala anasema
Kura akaja kulaumu, mimi nakamsha kupiga kura, kwa nini sijaruhusiwa kupiga? Hapana, kajiandikisha kwenye ile daftari. Lakini kuna wengine wanaambia mlipojiandikisha mabalozi hivyo mtapigia kura hivyo hivyo. Hapana, mnadanganywa. Nendeni kwenye vituo vya kupigia kura, maswali machache tu, jina lako, umri wako na kusaini. Hawaangalii unajua kusoma, hawaangalii hujui kusoma. Usipojua kusoma unapewa maelekezo ya kusaini. Kwanza dole gumba lina nafasi kubwa kuliko sahihi, inaonekana ile wanadanganya. Mimi niwaombe akina mama msiogope kwenda vituoni kwa sababu ya kutia sahihi. Mkapige kura, mkajiandikishe ili mpige kura, mumchague kiongozi.
Ushiriki kwenye uchaguzi huu tutakaofanya mwaka huu ni lazima uende ukajiandikishe, na ndio maana leo kila kwenye kitongoji tumemleta mtu anaandikisha. Mtu mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea atajiandikisha pale, na siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 atakuwa na haki ya kupiga kura kumchagua mwenyekiti wake wa kijiji, mwenyekiti wake wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri. Kama hutakuwa umejiandikisha pale leo, maanake uchaguzi huo hutakuwa umepata.
Wakazi wa kijiji cha Mnenje wajitokeza kuhamasisha wakazi wengine kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kupata serikali imara. Taarifa kamili na Emmanuel Mlerwa.
Uchaguzi huu ambao unasemwa semwa si wa mheshimiwa diwani na wala mbunge, ni serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri na wenyeviti wa vitongoji. Lakini kubwa zaidi, tujiandikishe kwa wingi kwenye vituo vyetu, kwenye mitaa yetu, ili tuweze kuunda serikali yenye nguvu itakayoleta maendeleo katika kijiji chetu cha Mnenje. CCM oye!
Kwa upande mwingine, diwani kata Namiungo Bi Salma Limbalambala akatoa dira ya maendeleo kwa kata yake.
Mnenje bado lina deni. Nimepigiwa kelele barabara barabara barabara. Ni wenyewe mashahidi, barabara haijafika Pakidani. Ila kwa hatua kubwa, sababu korofi ilianzia Namiungo kijijini. Ni wenyewe mashahidi kwamba sehemu ambayo imefanywa kazi ni kubwa kwa kuliko sehemu iliyofanyeje iliyobaki. Mimi naendelea kuwaahidi kipande kile kilichobaki bado nina deni na nyinyi, nitakimaliza.
Lakini kama kijiji cha Mnenje kila siku mimi nasema viongozi wake au wananchi wake hawana kiburi cha kujitolea. Mtendaji kata kulikuwa na tume ya madawati kijiji cha Mnenje. Tume ya madawati ikahimizwa wanakijiji wajitolee, na wanakijiji waliitika kwa kujitolea kwa wito mkubwa, lakini inapelekea mpaka leo hii unafika kuomba tena kuwachagua watu wengine, hali ya kuwa wale waliochaguliwa na tuliwachangia mchango wao madawati yetu hatujayapata.
Utaratibu wa kisheria ni kusoma mapato na matumizi kila baada ya miezi 3. Sio utaratibu wa kusoma mapato na matumizi unategemea viongozi wa ngazi za juu waje ndio tuanze kusomeana mapato na matumizi. Ndio maana sisi tulipogundua hili jambo tuliwataka vijiji wafanye kazi hiyo ya kusoma mapato na matumizi, kwa sababu mapato na matumizi mimi sihusiki.
Unawaambia wananchi wako, mkishasoma mapato na matumizi, kama hela imekuwa chache, mnakubaliana kama tuongeze 1000 moja, tuongeze 500 500, lile jambo liende. Ndio maana ya kusoma mapato na matumizi. Sasa kunakuwa hakuna sababu yoyote ya kuto kusoma mapato na matumizi. Tufike mahali, kwa sababu hata taarifa hii iliyosomwa hapa bado haitoshi. Tufike mahali tukubaliane, mtendaji andaa taarifa sahihi ndani ya siku 3 hizi, tusome mapato na matumizi kuwasomea wananchi. Mwisho wa siku unakuja kusema hapa shilingi 60,000. Sawa eh? Unajua 60,000 ukizungumzia ni hela ndogo, lakini inaweza ikakutia kwenye kashfa kubwa, kwa sababu wewe hutaki kuwaeleza watu.
Moja ya kazi ya mwanasiasa kama mbunge, diwani na rais ni kutekeleza mahitaji yenu ya msingi: elimu, maji.
Sababu tuna vitu vingi vya kufanya Mnenje ambapo tunategemea nguvu za wananchi. Na wewe kijana, na kuona kabisa unatamani vitu vingine uombe. Unaweza kuchafuka kwa jambo hili tu kalidharau, mimi sifanyi, likakuharibia mambo mengine. Sitakuja kesho kutwa hapa Jumatano, Mungu akitujalia, tutakuja kuwasikiliza wananchi. Naamini tutalitekeleza mambo mengine, tutashirikiana kwa serikali. Na mimi natamani wa Mnenje tuibue mradi mwingine. Hatua ya shule ile ni kubwa. Tusubiri mvua hizi ishe. Tukiibuka tukiinuka tuna jambo lingine, au vipi? Hatujalizika si bado kijiji kipe kina mambo mengi. Asante.
Hivi ndivyo ziara hamasishi ya uandikishaji wapiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa hapa kijiji cha Mnenje ndani ya kata Namiungo wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma ikihitimika. Ni mwanaripoti wako Baraka Joel Kawawa.